HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Nasema manabii nimewaona kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanaongea ongea, wakiwa wanajiselfisha tu, wakiwa na maneno. Ni ibada kamili, jahazi linazama, mwiteni Mungu wenu amke tumuone. Haleluya! Mwamshe kama amelala. Mitume, kama mmetumwa kwa jina la Bwana, mseme neno la Bwana liiponye nchi. Haleluya! Kama wakiwepo makuhani waliojidhiri na kumcha Bwana, ni lazima waiponye nchi. Kwa nini tubaki tunateseka? Ni kwa sababu hatujalitafuta neno la Bwana lililo dhahiri. Nchi bado watawala sio wahubiri, hapana, wanaanza kuwaambukiza kwa uongo uongo. Sasa hivi rais amekuwa kuhani mkuu. Rais usikubali, kuhani mkuu ni Yesu. Wasikuingize vitani na Mungu. Sasa hivi amekuwa nabii mkuu. Hapana, nabii mkuu ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Wewe umepewa nafasi yako, tawala tu, tawala, uwaelekeze mambo yaishe, sio waanze kukuingiza kwenye fujo na Mungu. Huko nawaonesha njia ya kupita, wanabaki wanapiga picha kwenye mitandao. Ukiwaambia maombi, wao ndio wanapata nafasi yao ya kwenda kujitangazia uongo wao. Haleluya, amena. Jahazi hili nimewaambia linafanya nini, lakini halitazama kwako, halitazama juu yako. Haleluya, halitazama ndani ya nyumba yako. Jahazi halitazama kwenye familia yako. Watawaombeni, mnaishi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya, kwa sababu siri ya Mungu haikuwa kwa watu wote. Ndiyo maana wangeijua siri ya Mungu, nchi isingehangaika. Tungeenda kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya. Watu watakapojua kwamba Mungu yupo Tanzania, anagusa watu wake, anaponya watu wake, anainua watu wake, anakemea tarakimu sita zinawatoka watu ndani ya maisha yao. Watu wana nguvu pamoja na Mungu, watu wanaishi kwa sababu ya Mungu. Hakuna homa, mafua, kikohozi. Watu wale wameonekaniwa na nuru. Haleluya, imewaangaza kwa sababu ni nuru kuu. Paulo aliiona ni kubwa kuliko jua, ilipomwangaza macho yake yakapofuka. Haleluya! Iweje nchi hii ina watu wanaojiita watu wakubwa? Iingie giza. Nitasema hakuna nabii mkubwa hapa, hakuna nabii, kwa sababu angekuwepo nabii. Yona alipoamka mambo yakawa shwari, akasema nitupeni. Haleluya! Yona akawaambia nitupeni, muone mambo yatatulia. Wakamchukua wakamtupa, bahari ikawa shwari. Yona akasema potelea mbali, sijaenda Ninawi, naenda najua maiti yangu haiwezi enda kuibukia Ninawi, itaibukia Tarshishi. Mungu akamwambia utake usitake, Ninawi unaingia. Akamtuma nyangumi, akammeza Yona, nyangumi kapiga mbizi, kaenda kamtema. Oh, Ninawi. Yona anakuja kuzinduka, yupo pwani ya Ninawi, akiangalia magorofa ya Ninawi, akigeuka yupo Ninawi, akasema huyu Mungu anatisha kama nini jamaa, acha tu nisimame. Akaanza kupita ndani ya Ninawi. Kama hivi leo ninakwambia, haufi kwa homa, haufi kwa mafua, haufi kwa kifua, haufi kwa nimonia, haufi kwa hoga na mashaka. Yesu bado anaishi. Haleluya, amen, amen. Yona naye akawa anapita, anawaambia Bwana atawateketeza, subirini tu, mwisha zoea, mwisha zoea. Watu wa Ninawi wakasikia. Ni kama vile sauti tu imekuingia mtaoni. Jamani, kila mwenye Mungu wake amuoneshe sasa, onesheni makeke ya Mungu wenu. Nikasema ngoja nione, naona wenzetu tu ni kwenye masimu yao tu. Leta kwanza simu mtumishi bwana. Sasa wewe unayetufuatilia kwenye simu yako, hii ni ibada kamili. Mandoroboshikoroboriko, hivyo ndivyo walikwambia ombee nchi kwenye simu. Huu si ukengeufu. I glorify you Father, thank you Father because you know me. Huu ni ukengeufu wa kwenye nini? Kwenye simu. Tukifungua hapa tutawaona kweli. Hayo ndio maagizo ya mheshimiwa? Hapana, hao wamekengeuka. Ilitakiwa nchi ishuke chini, kama mfalme wa Ninawi alipotangaza siku 3, watu walishuka wakaomboleza, wakamlilia Bwana. Bwana akasikia kilio chao akaiponya nchi. Sasa huko kwenye selfie, Bwana ataponya saa ngapi? Na uko najiangalia jinsi ya kujiselfisha.
Bwana anaenda kuiponya nchi. Sioni hii. Halo. Amina. Hii position hapa nimesimama vizuri. Anajifanya yuko kiroho zaidi. Ukiwa unapiga picha huwezi kuwa kiroho zaidi. Na hiki kitu. Amina. Amina, amina. Nyinyi ni wa Mungu. Pamoja kwamba saa inakuja, lakini mtaona tu mnaishi. Na madhabahu ipo, ni sisi tu. Unaposikia mafua, homa, kichwa, mtafute Mungu. Mtafute nani? Mungu kwanza. Kabla hujaanza kuhahaha, tafuta Mungu. Lakini uwe na uhakika na nani unayempelekea tatizo lako.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.